Makamu mwenyekiti wa chama chetu, karibu sana Tarime. Na wewe mwenyewe umeona wana Tarime wanavyong'ara na mji wote umerindima kijani, ukiashiria kwamba kazi ya utekelezaji wa ilani imefanyika kwa ukamilifu wake. Sisi wana Tarime tunayo mengi ya kueleza kuhusiana na utekelezaji wa ilani ambayo CCM ilipokuwa inaomba kura 2020 iliahidi wananchi wa Tarime. Na wakati tunaomba kura, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tulikuwa na changamoto nyingi katika wilaya yetu ya Tarime, especially katika jimbo letu la Tarime mjini. La kwanza, wakati tunaomba kura tulikuwa na changamoto sana, wafanyabiashara walikuwa hawana sehemu ya kufanya biashara. Lakini wakati tunaomba kura tuliahidi wananchi kwamba tutakapopata ridhaa tutahakikisha kwamba soko la kisasa linajengwa. Leo hii ninapozungumza hapa, soko hili limefikia 90% na hivi punde wafanyabiashara changamoto yao inaenda kutatuliwa na halmashauri yetu inaenda kupata mapato, lakini pia mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa katika mji wetu wa Tarime. Tunayo sababu ya kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia wakati huo tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji katika mji wetu wa Tarime. Ameongea mkuu wa mkoa. Lakini rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya bilioni 134 kuhakikisha kwamba anatatua changamoto ya maji katika mji wetu wa Tarime. Sambamba na hivyo, amechimba visima zaidi ya 11 katika mji wetu kuhakikisha kwamba tatizo la maji linapata suluhu katika mji wetu wa Tarime mjini. Ni mengi ambayo yamefanyika. Kulikuwa na changamoto kubwa katika mtaa ule wa Bugosi na Kinyambi. Wananchi walikuwa wanapata shida kupambana na jeshi pale, lakini rais wetu aliidhinisha pesa na ule mgogoro umetatuliwa, na sasa hivi jeshi linaendelea na kazi yake na wananchi wanaendelea na shughuli zao. Hii yote ni kuwa na mwenyekiti wa chama ambaye anasikiliza wananchi wake wanahitaji nini. Tarime oye! Tarime oye!
Oye! Oye!
Ukija katika upande wa shule, ni mengi yamefanyika katika elimu, katika upande wa afya mengi yamefanyika. Sisi wana Tarime tuna neno moja tu ambalo tunataka kufanya katika uchaguzi wa mwaka huu, ni kuhakikisha kwamba rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anapata kura nyingi za kishindo katika jimbo letu la Tarime mjini. Wangapi wanasema tutafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba CCM na Mama Samia inapata kura nyingi? CCM oye! CCM oye! Makamu mwenyekiti, mimi katika kuhakikisha kwamba ninawatendea haki wale walionichagua, tulikuwa na changamoto kadha wa kadha ambazo niliamua mimi kama mbunge wa jimbo hili nilihakikisha kwamba nalitatua.
CCM oye! Muda si rafiki mbunge, tumpe na mwingine. Malizia tu.
Katibu usiniminye sana.
CCM oye! Naomba nieleweke, ni jambo rahisi tu. Sasa ni saa ngapi? Makamu mwenyekiti ana kikao na wazee baada ya kikao hiki.
Kwa hivyo ndugu zangu, makamu mwenyekiti, naomba uwe na amani kabisa kwamba CCM katika jimbo la Tarime mjini tuko vizuri na tutahakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Wazee wameamua, vijana wameamua, akina mama wameamua na Tarime imeamua kwamba mwaka huu tunaenda na CCM, tunaenda na Mama Samia na tunaenda na Mokogoti. Na mimi nilisema, makamu mwenyekiti, Mokogoti maana yake ni kwamba ni mtu ambaye anakaa na wazazi, anawahudumia, anahakikisha kwamba wazazi wanaishi vizuri. Na mimi nimeamua kwenda na wazazi wangu hao ambao walinipa ridhaa ya kuwa mbunge wa Tarime mjini. Na niwashukuru sana sana sana, na niwashukuru wazee wetu, viongozi wetu wa chama, mabalozi wenye chama, asanteni sana kwa kujitokeza. Mungu awabariki, asanteni sana.